Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
So dakta, ni matumaini yangu kwamba umeshinda vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu awamu ya saa 3. Jina langu ni Nixon Kusema. Visa vipya 497 vya maambukizi ya virusi vya korona vimethibitishwa humu nchini na kufikisha idadi ya walioambukizwa tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza cha maambukizi hayo kwa 10,791. Hii ni kutokana na sampuli 4992 zilizofanyiwa vipimo ndani ya saa 24 zilizopita. Kulingana na katibu msimamizi katika Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi, wagonjwa watano wameaga dunia, hivyo kufikisha idadi ya waliofariki kutokana na maradhi ya COVID-19 kwa 202. Katika visa hivyo vipya 480 ni Wakenya huku 17 wakiwa raia wa kigeni. Mgonjwa mwenye umri mdogo ni wa miaka 2 huku mwenye umri mkubwa akiwa na miaka 81. Wagonjwa 317 ni wanaume na 180 wakiwa wanawake. Wagonjwa waliopona na kuruhusiwa kurudi nyumbani ndani ya saa 24 ni 71 na kufikisha idadi waliopona nchini kwa 3017. Kaunti ya Nairobi bado inaongoza kwa visa 292 ikifuatiwa na kaunti ya Kiambu kwa visa 62, Kajiado 51, Machakos 30, Mombasa 28, Busia 10, Uasin Gishu 8, Nakuru 5 na Makueni visa 3. Hapa jijini Nairobi, Mombasa kunradhi, visa hivyo vimeripotiwa eneo la Mvita visa 14, Jomvu 9 na Likoni 3. Katika kaunti ya Lamu visa 6 vinatoka Lamu Magharibi. Dr. Mwangangi ameeleza kuwa ugonjwa huo kwa sasa unazidi kusambaa katika jamii huku kaunti ya Nairobi ikiendelea kuongoza kwa idadi ya maambukizi. Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini CIPK limeweka wazi kuwa halitafungua misikiti iliyo chini ya usimamizi wake hadi pale masharti ya kufunguliwa kwa nyumba za ibada yaliyowekwa na serikali yatalegezwa ama kuondolewa kabisa. Salmin Said na taarifa kamili.
Baraza hilo limeyataja baadhi ya masharti kama vile kutoruhusu wazee wenye zaidi ya umri wa miaka 50 na idadi ya waumini 100 kuwa vigumu kutekeleza. Kulingana na mwenyekiti wa elimu katika baraza hilo Zainuddin Ali Mohamed, itakuwa vigumu kwao kutekeleza masharti hayo, hivyo kushinikiza serikali kuyalegeza. Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza hilo Mohamed Mwinyi Kando ametaja kuwa wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 50 ndio wanaongoza ibada kwenye misikiti, hivyo itakuwa sio jambo la busara kuwafungia nje. Hapo jana baadhi ya viongozi wa makanisa ya Kipentekosti hapa Mombasa wametofautiana na masharti hayo, kuweka mita 1.5 na kuendeleza ibada kwa saa moja pekee, wakisema masharti ni ya kukandamiza kiimani. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, ni Salmin Said.
Jamaa mmoja kaunti ya Kilifi aponea kifo baada ya mzozo uliozuka baina yake na babake mzazi. Tido Spencer na taswira kamili.
Hii ni baada ya mama mmoja kuaga dunia siku ya Jumapili kwa kufuatia kuumwa kwa muda mrefu. Marehemu huyo kabla ya kuaga dunia alikuwa tayari alionyesha mti aina ya mwembe ambao alitaka utumike kutengenezewa jeneza lake wakati akiaga dunia. Ila hali ya sintofahamu ilizuka baada ya mmoja wa familia kuonyesha mti huo ambao marehemu aliuchagua. Mti huo kwa sasa unaripotiwa kuwa na matunda yenye thamani ila bado hayajakomaa. Ndipo mzee mmoja alipoonyesha mti mwingine ambao ungetumika kutengenezea jeneza hilo, ila kijana wake akapinga kauli ya babake. Ndipo vita vikazuka kati ya baba na kijana wake na kuishia kijana kukatwa vidole vya mkono. Kupinga kauli ya babake, kijana huyo kumbe tayari alikuwa kashakiuza kipande cha ardhi ambacho mti huo ulikuwa umemea na bila kuwapa taarifa wa vyeleo wake. Inaripotiwa kijana huyo alionekana akijiendeleza kimaisha bila kujulikana alipotoa pesa hizo, ila kwa sasa imethibitika kuwa kijana huyo alikuwa anatoa pesa baada ya kuuza kipande cha ardhi hiyo. Hivi sasa kijana huyo anauguza majeraha ya vidole vya mkono akisubiriwa na kesi itakayofuatiliwa na wazee wa mtaa. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi, kijiji cha Baguo, Mie nasalia kwa wako Tido Spencer.
Sema nasi hapa 001 Viwanjani upate dondoo kamili za spoti, riadha,
But today is all about Vienna. Today is all about Eliud Kipchoge.
kandanda pia ni sisi, La Liga,
Messi.
Serie A, ligi kuu nchini Uingereza,
And Pogba against the bar.
klabu bingwa barani Ulaya.
Tottenham Hotspur are heading to the Champions League final.
Tulia upate asali ya roho. Uhali gani mwanaspoti, na karibu katika jukwaa la michezo. Jina langu ni Tebeki Mfumaji Edmond Modime. Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi anaamini kuwa michezo ni ajira na pia ni biashara, hivyo anahisi kuwa serikali ina jukumu la kuwapa vijana nafasi ya ajira kupitia kwa sekta ya michezo. Aidha, Mudavadi anahisi kuwa wakati sasa umefika kwa wanasiasa kujitenga na masuala ya michezo, akirejelea timu za AFC Leopards na Gor Mahia ambazo zinategemea wanasiasa. Amesema kuwa wakati umefika kwa timu hizo kutafuta suluhu ya kudumu. Kwingineko, klabu ya Southampton jana usiku ilitoka nyuma na kulazimisha sare ya kufungana magoli 2-2 dhidi ya Manchester United kwenye pambano la kuwania taji la ligi kuu nchini England. Mechi hiyo iliandaliwa katika uwanja wa Old Trafford na Southampton ilichukua uongozi wa mapema kunako dakika 12 kipindi cha kwanza kupitia kwa mshambuliaji Stuart Armstrong kabla ya washambulizi Marcus Rashford na Anthony Martial kuregesha The Red Devil uongozini kunako dakika 20 na 23 mtawalia.
Who's lost out? It's Redmond looking to take advantage, and it's touched home by Armstrong. An Old Trafford lead for Southampton. Ralph Hasenhüttl, Martial did so well to get hold of that, finding Rashford, who finds the bottom corner for Manchester United. And Manchester United through Marcus Rashford, level it up.
Bao la dakika za lala salama kutoka kwa mchezaji Michael Obafemi liliwanyamazisha na kuzima kelele za mashabiki wa Manchester United.
Redmond going alone with the corner, it's gone in! And Michael Obafemi, standing right on the line, has got a touch to it.
Mkufunzi wa Manchester United alikuwa na haya ya kusema baada ya pambano hilo.
They're really disappointed after you think you've got the 3 points in the bag, but probably we didn't deserve 3 points today.
Kufuatia sare hiyo, timu ya Manchester United itasalia katika nafasi ya 5 kwa alama 59, alama sawa na Leicester City iliyo kwa nafasi ya 4 japo kwa ubora wa mabao. Chelsea inasalia katika nafasi ya 3 kwa alama 60. Leo usiku Chelsea itakabana kona na Norwich City, mechi ambayo kocha mkuu Frank Lampard anaamini kuwa vijana wake watapata ushindi. Na klabu ya Chelsea wanapanga kumsajili kipa wa Atletico Madrid Jan Oblak, huku jarida la Mirror likiripoti kuwa klabu ya Chelsea imeanza mazungumzo na Atletico Madrid kuhusiana na uhamisho wa kipa huyo. Inasemekana kocha wa Chelsea Frank Lampard hajaridhishwa na viwango vya ubora wa kipa wa Chelsea Kepa Arrizabalaga, na kwa hiyo yuko tayari kumwachilia mwishoni mwa msimu huu. Kepa alilaumiwa pakubwa wiki jana baada ya Chelsea kufungwa magoli 3 na timu ya Sheffield United. Nitakomea hapo kwa sasa. Kwa mengi zaidi jumuika nami hapo kesho kwenye 001 Viwanjani. Jina langu ni Tebeki Mfumaji Edmond Modime, na hadi hapo kesho, alamsiki.
Kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi, ili usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi. Vilevile unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vilevile kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwaheri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.